Jamani, bila shaka mlilimisi, nilikuwa nimefungiwa kidogo. Naam, ni mimi mchambuzi wako wa Instagram. Leo niko na Juma Vanessa Rotimi, mimi Mazi Mdee Jux alimaarufu kama Juma Jux. Kaka, kwanza hongera kwa kumtia Vanessa mimba bwana. Asante sana kwani yako umetuzalilisha na umetia aibu sana na wa Tanzania. Yaani amekaa na Vanessa miaka zaidi ya 10. Umeshinda kumtia mimba. Mwenzako miezi miwili tu, kamwachisha mziki na mimba juu. Si aibu hii? Na hivi tangu uachane na Vanessa, unakumbuka japo kidogo radha ya penzi lake?
Sikumbuki sana.
Na utakiwa kukumbuka yule sasa hivi ni mzazi wa mtu, kaa naye mbali, sio namtungia tungia nyimbo. Lakini tuache masiala. Jux, umeumia sana kuona Vanessa ana mimba ya Rotimi.
Hamna, ni kawaida kwa sababu mimi ndo najua ukweli.
Unaujua ukweli gani wewe kaka usijua kutia mimba? Kwaona kuna mbele ni kiki au?
Yeah.
Yala Mungu wangu. Jamani, watu mnakuwa karibu na Jux mshikeni, kashaanza kuweuka. Ah, kiki, kiki ile. Lakini Jux, wewe una mchango wote kwenye mimba ya Vanessa?
Yeah.
Kwa hiyo kuna ushirikiano wote ambao umeufanya wewe na Rotimi kuhakikisha Vanessa anapata mimba. Hebu tuambie mmeshirikiana kwenye nini?
Tumeshirikiana kwenye kila kitu.
Maskini African boy, pole mpaka ujue unachokiongea. Ah, umeshirikiana na Rotimi wewe. Lakini Jux, wewe ulitegemea Vanessa anaweza akakuacha handsome boy, bisho, mlambalipsi, modo kama wewe na kwenda kutembea na jamaa mwenye pua kubwa kama tozo na makato kwenye simu?
Mimi mwenyewe sikutegemea kiukweli.
Ukiona hivyo una kazi kazi kaka, upeleki moto na unaumia watu wanavyokudhihaki. Umeshinda kumpa mimba Vanessa, yani huna maajabu, inakuumiza.
Naumia, mimi ni binadamu.
Na kwa nini sasa umie? Kwani wewe hauna uwezo kumtia mwanamke mimba?
Kabisa.
Ngoja kwanza, ngoja Jux. Yaani wewe hauna uwezo kumtia mwanamke mimba na haujawahi kumtia mimba mwanamke yoyote?
Yeah.
Da! Wewe ndo kama mimi tukumbe hatuchekani. Mimi hata mtoto kusingiziwa sina mwenzako. Na Juma, kipindi una date na Vanessa, ushawahi kumtumia japo 10,000 tu ya matumizi? Kuwa mkweli.
Kiukweli kabisa nisiongee uongo. Sijawahi kumtumia.
Aya basi, ndo maana alikopoana namna lazima tu akuache. Mwanamke matunzo bwana. Ehe. Alafu Jux, ukaribu wako wewe na yule dada bonge yule mke wa Lukamba Sesi ukoje?
Pale ndo napoishi.
Wewe usiniambie bwana. Yaani pale ndo unapokula sasa hivi?
Kabisa.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo kumbe ile nilivyosikiaga sio mmekula na chooni, kumbe niko kweli?
Yeah.
Da! Lukamba! Ila mdomo kwa mani uso. Na Jux, sasa hivi kitu gani ambacho unakichukia sana katika maisha yako?
Wasichana wote.
We utushikie wasichana wote hiyo kuio, koma mchukue hiyo Vanessa wako. Na nasikia bwana Juma ubisho wako wote kunda japo mbili bwana mtihani bwana Sheikh Juma. Ni kweli?
Yeah.
Ndio mabisho wengi mko hivyo, sio wewe tu. Basi Jux, tupe ladha bwana, tufunge kipindi.
Ngozi laini, mtoto sop sop, tumbora kuvalia crop top, Vanessa wa nini? We don't talk talk, sitaki shovonisha block block.
Wakati wewe umembloku, wanaume wamemblokua na mimba juu. Nyuma ya kamera ni Director Ken. Samahani Director Ken, kwa hiyo mngesikia na Diamond, samahani kaka. Umbea huu. Nyuma ya kamera ni Lido Matalent. Asante sana. Director Ken kagongewa na Diamond.